Tena mtazamaji, hivi sasa imetimia saa 6:35 saa za Afrika ya Mashariki. Tunaingia kwenye sehemu ya tatu na ya mwisho ya mjadala kuhusu kichaa cha mbwa, tukiwa naye Daktari Dennis pamoja na Lilian. Tunaendelea kuhimiza na kutoa hamasa kuhusu kile ambacho unafaa kukifahamu wa mtazamaji kuhusu kichaa cha mbwa na hatua ambazo unafaa kuchukua ili kujitoa katika eneo la hatari. Karibuni sana kwenye sehemu ya mwisho. Kuna visa vingi ambavyo haviripotiwi vya kichaa cha mbwa haswa kwa binadamu. Tatizo liko wapi Lilian, wewe kama afisa wa afya ya umma, mbona wananchi wengi hawaripoti hivi visa?
Nitasema kwamba kutokana na udadisi uko chini kwenye umma ni kwamba watu saa zingine wanachukua sheria mikononi, haswa wakati ambapo mbwa anauma mtu ama anauma watu. Saa zingine unapata hata ni kisa ambacho mbwa hajauma tu mtu mmoja, ameuma watu kadhaa. Kwa hivyo kwa ile ghadhabu ya wananchi wanamshika, wanamchapa ule mbwa, wanamuua. Saa zingine hata wanamuua na hawamziki. Baadaye utapata tu mbwa ametupwa mahali, ukiulizia kwa ajili kuna wale officers wetu wa environment ambao wanatembea, wakiuliziwa wanasema kwamba huyu mbwa alikuwa ameuma watu kwenye mtaa na tukamuua. Ama utapata hata ameuliwa na akatupwa kwenye sehemu ambazo wanaegeza takataka. Kwa hivyo watu hawana habari vizuri juu ya kisa cha au mbwa ambao wanaweza kuwa na maradhi ya kiafya. Na pia utapata wakati watu wengine wanaenda hospitalini, huenda zile dalili hazitakuwa zimejitokeza kabisa, na huenda wakapata tatanishi wale ambao wanawaangalia ama kuwatibu na wakawapatia ile tunasema alternative diagnosis. Waoni kama ni kile kichaa cha mbwa, waoni ni rabies. Wakaangalia pengine magonjwa mengine kama malaria, ikikuzidi utaongea peke yako, saa zingine utataka kupigana na watu. Ukiwa pia una shida za kiakili, unaweza kuwa na dalili kama zile. Ukiwa na magonjwa kama meningitis, utakuwa pengine unataka vita na watu. Saa zingine unaonekana kwamba uko na dalili ambazo karibu zinafanana na zile, lakini kwa ajili hivi visa sio vingi, watu watapatiana matibabu ya ugonjwa mwingine. Wakati pia tunaangalia kwenye sehemu sio zile za urban, utapata pia watu wengi hawachanji wanyama wao pale nyumbani, na pia wanaona ni gharama ya zaidi katika malipizi za zile chanjo. Kwa hivyo hawapeleki wanyama wao kwenda kuchanjwa, na iwapo umbwa ama mnyama yote atakuwa ni mgonjwa, wanamuua tu, ama akiua watazika na wapatiani hizi habari ya kile ambacho kimetendeka pale. Kwa hivyo tunahimiza tu, iwapo utaona mnyama yoyote wako yuko mgonjwa, sio wewe uangalie uulize huu ni ugonjwa gani, ama ungoje uone matokeo. Tafadhali ripoti kwa daktari ambao ni wa veterinary, na kama hayuko karibu nawe pia pasha habari kwa ule daktari wa public health ama hata kituo chochote cha afya ambacho kiko karibu nawe, sababu huu ni ugonjwa ambao ni wa kichaa cha mbwa. Ikiuma binadamu, huyu binadamu atakuja hospitali. Kwa hivyo pia kwenye health sector na pia kwenye veterinary inatakikana sisi wote tupate ile habari.
Na sasa Daktari Dennis, wakati sasa itafika kama jinsi ambavyo Lilian amesema kwamba yule binadamu ambaye aliumwa na akaambukizwa ugonjwa wa kichaa cha mbwa akafika pale kwenye kituo cha afya, lakini akatibiwa ugonjwa ambao ni tofauti, ni kutokana na nini ambacho kitafanya? Ni kwamba huyu mhudumu wa afya hana ufahamu ama ni yule mgonjwa hakupeana maelezo yaliyo sahihi?
Kuna uwezekano mkubwa hiki kisa kilifanyika pengine siku nyingi zilizopita, miezi mingi iliyopita. Unapoenda hospitali hata haukumbuki wakati fulani uliwahi umwa na mbwa au mnyama fulani. Kwa hivyo pengine huenda ukapatiana ile history ambayo si sahihi. Au pia kuna kitu ambacho saizi pengine wakati ujao kitakuja kufanya kazi vizuri, ile ambayo inaitwa One Health Approach. Madaktari wa wanyama, na madaktari wa binadamu kuweza kufanya kazi pamoja kwa sababu ya haya magonjwa.
Binadamu.
Kuna magonjwa ambayo yanatoka kwa binadamu yanaenda kwa wanyama, wanyama yanaenda kwa binadamu.
Binadamu.
Kwa hivyo kuna hilo hitaji la kuweza kufanya kazi pamoja. Lilian ameweza kutaja kitu kingine na pengine tunahitaji kufanyia kazi kama nchi kwenye sehemu hiyo, ile ambayo inaitwa surveillance, ufuatiliaji wa kudumu wa haya magonjwa, kuwa na rekodi ambazo ni sahihi. Kwa sasa tunasema 2000, lakini si sahihi, inaweza kuwa hata ni zaidi, kwa sababu hatuna ile surveillance nzuri. Kitu kingine ambacho pia tunapaswa kuwa nacho ni rekodi ya wanyama ambao tuko nao. Kwa sasa ni ngumu sana kuweza kutathmini ile idadi ya wanyama ambao tuko nao.
Na idadi ya wanyama ambao tunafuga nyumbani inaendelea kuongezeka.
Ndio. Kwa hivyo kuna uhitaji wa kuweza kuwa na surveillance nzuri na rekodi nzuri. Kwa mfano hata wanyama kufanyiwa kile kitu ambacho kinaitwa microchipping. Kuna nchi ambazo zimeweza kufaulu kuweza kufanya hivyo na kuwa na rekodi za wanyama wao wote. Hivyo utajua huyu mnyama amechanjwa, huyu hajachanjwa. Ndio.
Na pia kuna hoja ambayo alitoa kuhusu wale ambao hawaiti maafisa wa mifugo, wanawaua wenyewe wale mbwa ama paka na kuwatupa. Kuna hatari yoyote iwapo hawa wanyama walio na kichaa cha mbwa wametupwa tu kiholela, hawajazikwa?
Ndio. Kumbuka vile virusi bado viko. Ako mahali kuna mtu anakuja anaanza kushughulika na yule mnyama ambaye amekufa, yale mate bado yako, vile virusi bado viko. Kwa hivyo kuna uwezekano anaweza ambukizwa pia kupitia. Ndio kwa sababu kuna uhitaji wa kuweza kufanya kazi na wataalamu ili kuweza kujua jinsi ya kushughulikia hali hiyo.
Tuzungumzie kuhusu hali halisi kwa sababu bado wanaendelea kupuuza baadhi ya masharti ambayo yamewekwa na wanakosa kuwahusisha wale wataalam. Kwa hivyo iwapo labda mtazamaji amemuua yule mbwa wake ama paka, anafaa kumzika vipi na amshike vipi kutoka maeneo ambapo amefariki, amekufia hadi mahali ambapo anaenda kuzikwa? Ni amshike tu kwa mikono wazi ama atumie magwanda fulani, ama amzike katika lile kaburi ama lile shimo la umbali upi?
Nitaweza kutaja hata mara nyingi siwe ambao utamzika huo mnyama. Anapogundulika kuwa na kichaa cha mbwa, ataweza kuchukuliwa na wale wataalamu watajua jinsi ambavyo wataweza kushughulika. Lakini hata kuna ile njia ambayo yule mnyama atazikwa, kuna kile kimo cha shimo ambalo linapaswa kufanywa ikiwa imeweza kufanyika hivyo, na nini ambacho kinapaswa kuweza kufanywa pale. Kwa hivyo nitakutia moyo, hali hiyo inapotokea, tafadhali zungumza na wataalamu. Ndio.
Aha, asante.
Na pia nisema kwamba kuongezea tu, ni hatari kumshika yule mnyama wewe mwenyewe. Na pia tukumbuke sio kuumwa tu peke yake. Iwapo una jeraha, umekatwa ama umedungwa, na yale mate ya kupitia kwenye ile sehemu ya jeraha, utapata ule ugonjwa. Ndio sababu tunasema ni vizuri utambulishe kisa kimefanyika. You report the event, sema hiki na hiki kimefanyika.
Kimefanyika.
Ikiwa mwenyewe unasikia ni vigumu sana kwenda, siku hizi kuna mpangilio wa kwamba serikali ofisi zote zinafanya pamoja. Mjulishe yule mzee wa nyumba kumi ama assistant chief ama chief, naye apashane habari. Naam.
Haya, asante sana. Na huu ni mwezi wa kutoa hamasisho kuhusu kichaa cha mbwa. Kauli mbiu mwaka huu sijui ni gani?
So huu ni mwezi wa Septemba na kuna hamasisho kuhusu kichaa cha mbwa mwezi huu wa Septemba, na hitimisho itakuwa ni tarehe 28 mwezi huu ambapo kutakuwa na ile World Rabies Day. Lakini hapa Kenya, Kenya Veterinary Association imeweza kuandaa mbwa na paka na punda kuweza kuchanjwa kwa kiwango kikubwa, na tukio hili litafanyika sehemu ya Naivasha. So wote ambao wana wanyama Naivasha wanaweza kuja kuleta wanyama wao na itakuwa ni bure. So theme ya hii mwaka ni Act Now, You and the Community. You, me and community. Kwa hivyo chukua hatua, mimi na jamii yote tuweze kuchukua hatua. Kwa hivyo ukiwa kwenye sehemu ya Naivasha, Kenya Veterinary Association kupitia zile branches Kescava, Kenya Veterinary Wildlife na Kenya Veterinary Women wameweza kuandaa sehemu hiyo na itakuwa sehemu ya Naivasha.
Kwa hivyo wakati ni sasa kuwajibika mimi binafsi iwapo nina mnyama pamoja na jamii kwa jumla. Na kwa kawaida iwapo hata labda sitampeleka mnyama wangu wakati chanjo inatolewa kila mwaka, mnyama kwa kawaida anafaa kupata chanjo kwa muda upi?
Kwa kawaida ni sheria, mbwa, paka Wanapaswa kupata chanjo ya kichaa cha mbwa kila mwaka. Chanjo ya kwanza watapata wakiwa na miezi 3, wakiwa yani puppy na ile kitten. Ikifikisha miezi 3 ipate chanjo ya kichaa cha mbwa, kichaa cha paka. Alafu baada ya hapo ipate kila mwaka. Nani ambaye anapaswa kufanya chanjo hii? Si mtu yote. Ni yule daktari ambaye ameidhinishwa na Kenya Veterinary Board. Na anapofanya hivyo ataweka stamp yake kwenye ile certificate, ataweka Kenya Veterinary Board number na jina la daktari huyo. Kwa sababu kama hizo habari haziko, basi hiyo ni karatasi tu na haina maana yoyote. Kwa hivyo hakikisha kuna stamp,
Kuna muhuri.
Kenya Veterinary Board number na signature na jina la daktari yule ambaye amefanya chanjo hiyo.
Kwa hivyo kama ni Daktari Dennis ako na nambari yake, kumaanisha kwamba ameidhinishwa, si daktari bandia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Asante sana.
Pia ningeongezea tukimalizia kwamba hapa katika kaunti ya Nairobi tunapokeza zile chanjo za anti-rabies haswa kwa wale ambao ni animal handlers, wale wanajihusisha na wanyama kwa masuala ya wanyama pamoja na veterinary officers.
Na masuala ya
Na hii chanjo tunapatiana katika facility yetu ya Westlands Health Center. Kwa hivyo watu waweze kwenda huko wapate ile chanjo, wale ambao wanajihusisha na wanyama. Na iwapo pia utaweza kupata pengine umepata jeraha na paka ama na umbwa na inakisiwa kwamba inaweza kuwa alikuwa na rabies na uandikiwe upate hiyo chanjo, tafadhali usiogopewe, kwa ajili nafikiri hapo awali watu walikuwa wanasema kwamba inagharimu pesa nyingi. Utaripoti kwenye kituo ambacho kiko karibu na tutaweza kupata zile chanjo na utapokezwa bila malipo. Kitengo cha National Vaccine Immunization Program kimehifadhi zile chanjo na tunazipatiana bila malipizi yoyote.
Asante sana. Bila shaka ni lazima tutokomeze kichaa cha mbwa humu nchini, na kauli mbiu mwaka huu ni niajibike mimi binafsi pamoja na jamii kwa jumla.
Na jamii.
Asante sana Daktari Dennis pamoja na Lilian Mutua. Bila shaka ninaufahamu kwamba mtazamaji amefahamu mengi kuhusiana na kichaa cha mbwa na umuhimu wa kuwachanja mifugo, na ni sheria kila mnyama aliye nyumbani kuchanjwa angalau mara moja kwa mwaka. Asanteni sana. Na mtazamaji, kabla ya kutamatisha, naangazia taarifa moja.